Asante. Asante na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika. Basi na ukuu wa Mwafrika ukadumu kwetu milele katika Mungu. Na leo tuzungumzie iko wapi nafasi ya mataifa ya Afrika katika mgogoro huu unaoendelea hivi sasa ambao umesababisha matatizo makubwa duniani kote. Mgogoro wa Ukraine na Urusi ambao hawa kwa asili ni ndugu, na Vladimir Putin ameshakwisha elezea kwamba yeye mwenyewe aliwahi kuishi ama kuzaliwa nchini Ukraine na baadaye akahamia Petersburg huko nchini Urusi. Iko wapi nafasi ya viongozi wa Afrika katika mgogoro wa Ukraine? Nimeona baadhi ya viongozi katika nyanja za Umoja wa Kimataifa wakidai ya kwamba Waafrika wanapaswa kujitokeza. Waafrika wanapaswa kujitokeza hadharani na kuonyesha mlengwa wao na kuonyesha ya kwamba wao wako upande gani. Je, Waafrika wako upande wa Urusi ama wako upande wa Ukraini? Umoja wa Kimataifa umeitaka Afrika ionyeshe waziwazi, ionyeshe hadharani kwamba wao wako upande gani, kwa maana kwamba wameambiwa hivi sio vita baridi, hivi ni vita halisi ambavyo vinatokea na vinaendelea. Hivyo lazima viongozi wa Afrika, marais wa Afrika waseme wao wako upande gani. Na Umoja wa Kimataifa, na tutakumbuka tu mapema sana mwezi uliopita mataifa ya Afrika mengi sana hayakupiga kura katika Umoja wa Kimataifa kuonyesha kwamba wao wako upande gani. Mataifa mengi yameonyesha kwamba hawataki kujionyesha moja kwa moja, hawataki kuchagua upande wowote ule, bali walibaki kimya katika moja ya mataifa 34 duniani ambayo yalibaki kimya, hayakuonyesha shauku yao, hayakuonyesha yao yako upande gani, ni pamoja na taifa la Tanzania. Lakini wameambiwa sasa wanatakiwa waseme wazi, waonyeshe hisia zao. Je, wao wanaiunga mkono Marekani katika vita vya Ukraine ama wao wanaiunga mkono Urusi katika vita vya Ukraine? Mataifa ya Afrika mnatakiwa mujionyeshe hadharani, mutoke nje, muache kujificha kwenye choo cha makuti ambapo mkiwa mnaoga kopo linaonekana, ukisimama mgongo unaonekana. Sasa muonyeshe Afrika mko upande gani? Changamoto kubwa ni kwamba Umoja wa Kimataifa unajaribu kuitia Afrika kitanzini, mnatakiwa mjitokeze. Tumekwisha kuona waziwazi kwamba mapema Algeria yenyewe imesema wao wanasapoti na kuunga mkono harakati na operations za Urusi nchini Ukraine. Tumekwisha kuona pia kwamba baadhi ya mataifa kama Kenya wamekwisha kujionyesha waziwazi ya kwamba wao wanaunga mkono harakati ama wanapinga uvamizi wa Vladimir Putin nchini Ukraine. Tumekwisha kuona pia Afrika Kusini ya kwamba yeye anaunga mkono, yeye hayuko upande wowote, lakini anaona Urusi yuko sawa kwa kufanya operesheni zake nchini Ukraine. Tumeona mataifa mengine wa Tanzania waliokuwa wamekwama nchini Ukraine. Ubalozi wa Tanzania uliwasiliana na serikali ya Urusi moja kwa moja, na serikali ya Urusi iliwasaidia Watanzania kuvuka mpaka mpaka Moscow, na wakapewa makazi, wakapewa mavazi, wakapewa chakula, na wengine wakasafirishwa mpaka kufika Tanzania. Mataifa ya Afrika yameambiwa yaseme waziwazi ya kwamba nyie tuko upande gani? Je, tunaunga mkono Urusi ama tunaunga mkono Marekani na mshirikina wake ama mshirika wake mkubwa Ukraine? Lakini yote hii ni kutiwa katika mitego. Yote hii ni kuunganishwa katika mtego wa mamba, kwa sababu utakumbuka mwaka 1914 kwenye vita vya kwanza vya dunia, mataifa mengi ya Afrika yalilazimishwa kwenda kuunga mkono mataifa yao ama wale waliowatawala ambao ni colonial masters. Mataifa mengi ya Afrika kama utawaliwa na Mjerumani, basi ulienda kumuunga mkono Mjerumani kwenye vita vya kwanza vya dunia. Kama utawaliwa na Uingereza, basi ulienda kumuunga mkono Uingereza kwenye vita vya kwanza vya dunia. Kama ulitawaliwa na Ubelgiji, basi ulienda kumsapoti ama kumuunga mkono Mbelgiji kwenye vita vya kwanza vya dunia. Tulishuhudia mataifa mengi Afrika yalienda kuwasapoti wakoloni wao, walienda kuwasapoti wale waliowatawala vita vya kwanza vya dunia. Na hii ifahamike ya kwanza, kwenye vita vya pili vya dunia vivyo hivyo, mataifa yote ambayo yalikuwa yametawaliwa na Uingereza walienda kumsapoti Muingereza kwenye vita vya kwanza vya dunia. Mataifa yote yaliyotawaliwa na Mjerumani, kipindi Mjerumani alikuwa hana makoloni, basi mataifa mengi Afrika tulishiriki vita vya pili vya dunia kwa kulazimishwa, pasina kutaka sisi, tulilazimishwa na wale ambao tunawaita colonial masters. Sasa mnatakiwa muongee wa Afrika, mujionyeshe hadharani, museme je, sisi tunamuunga mkono Mrusi hadharani pasina kupepesa macho. Na ndivyo wanavyotaka mabosi wenu. Mabosi wenu, na siku zote bosi huwa anuniwi, na siku zote mnapokaa kimya mnamaanisha kwamba mnaunga mkono harakati za Urusi nchini Ukraine. Na vile vile katika mgogoro wa Palestina na Israel, mataifa yote ambayo ni Wakristo, mataifa yote ya Kikristo yanaunga mkono Israeli, mataifa yote ya Kiarabu yanaunga mkono Palestina. Kwa mnatakiwa mujionyeshe waziwazi, mujue ya kwamba ndio maana katika nyanja za kimataifa kuna mataifa yanaunga mkono taifa la Israeli na kuitambua Israeli. Kuna mataifa pia yanaitambua Palestina, na kuna mataifa hayaitambui Israeli, na kuna mataifa hayaitambui Palestina vile vile. Kwa mnatakiwa muonyeshe hisia zenu Afrika, mko wapi katika mgogoro wa Urusi na Ukraine? Japo najua hapo hapo ni mtego mnategwa. Afrika ya Afrika kama Afrika hatujawahi kumhitaji mzungu ili tuishi. Viongozi wa Afrika wanakuwa wanajua kwamba Afrika haijawahi hata siku moja, hatujawahi kumhitaji mzungu kama wa Afrika ili tuishi, isipokuwa mzungu amekuwa akimhitaji Mwafrika ili yeye aishi, kwa sababu Afrika ni bara ambalo limebarikiwa, lina kila kitu, tunaweza tukaishi pasina wazungu tukiamua, isipokuwa kwa sababu ni kwamba tulitawaliwa na wazungu, tumetawaliwa na Marekani na tumefungwa katika siasa za Marekani, tumefungwa katika minyororo ya Marekani. Ndio maana tunalazimishwa, kwa sababu tunadaiwa na Marekani, kwa sababu tumekuwa linked, tumeunganishwa na siasa na maisha ya wazungu kwa muda mrefu. Huu ni mtego ambao tumewekewa. Sasa mnatakiwa mseme wazi kwamba mnamsupport nani ama mnamuunga nani mkono. Tulishuhudia Samuhuza au Muhoza, kiongozi mkubwa kiongozi mkuu wa jeshi la Uganda alisema waziwazi hadharani kwamba yeye anaunga mkono harakati ama operation za Urusi nchini Ukraine. Je, mataifa mengi Afrika yamekaa kimya, yamekaa kimya kwa sababu hawajui mgogoro unaenda wapi, lakini mnatakiwa musimame, mujionyeshe, muzungumze waziwazi mnamuunga mkono nani. Lakini unapounga mkono utambue ya kwamba unajiingiza katika mitego, unajiingiza katika hatari, kwa sababu boss huwa anuniwi siku zote. Kwa hiyo lazima muwe wazi Afrika. Afrika, kwa nini mnatakiwa muunge mkono? Kwa nini mnatakiwa muunge mkono? Kwa nini mnatakiwa muonyeshe Israeli mnamsupport nani? Ni kwa sababu mataifa mengi ya Afrika hayawezi kuishi pasina Marekani. Mataifa mengi ya Afrika hayawezi kuishi pasina Uingereza. Mataifa mengi ya Afrika hayawezi kuishi pasina Ufaransa. Mataifa mengi ya Afrika tumefungwa na uchumi wetu unaendeshwa ama kuongozwa mataifa makubwa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile mataifa ya Afrika yanatakiwa yaseme waziwazi kwamba wao wanamuunga mkono nani. Hiki sio kipindi cha Non-Aligned Movement, sio kipindi cha NAM. Mnatakiwa muonyeshe waziwazi. Ukimya wenu mnamchanganya Marekani. Ukimya wa mataifa ya Afrika wanamchanganya Marekani. Ukimya wa mataifa ya Afrika, Marekani anashindwa kujua, anashindwa kutambua Mwafrika anamuunga mkono nani. Ndio maana mpaka sasa hivi Marekani anataka mataifa ya Afrika yatangaze kwamba wako upande gani. Na hatari ni kwamba Taifa utakapojitokeza kumuunga mkono Urusi, jiandae waziwazi kuwekewa vikwazo vizito ambavyo vitapelekea kufa na kuanguka kwa uchumi wako. Utapojitokeza kumuunga mkono Urusi, jiandae waziwazi kwa maana kwamba huenda chokochoko zikafanyika taifa lako, vita vikaibuka ndani ya taifa lako na kiongozi mzee akapinduliwa madarakani. Utakapomuunga mkono Urusi, jiandae pia vile vile kupigwa marufuku kuingia nchini Marekani ama barani Ulaya. Utakapomuunga mkono Urusi, jiandae vile vile pengine hata kuondolewa pia katika mfumo wa kipesa duniani kama alivyoondolewa Urusi. Utakapomuunga mkono Mrusi, jiandae vile vile kupoteza uhusiano wako wa kidiplomasia na Marekani na washirika wake. Utakapomuunga mkono Urusi, jiandae vile vile kunyimwa misaada mbalimbali ama kupigwa marufuku ama kupigwa pini na Marekani, kwa sababu Marekani ndio anayeongoza dunia. Kwa ndio maana mataifa mengi ya Afrika yamekaa kimya, kwa sababu wanajua hatari. Nimeona Umoja wa Mataifa umeanza kulazimisha. Umoja wa Mataifa, Marekani na washirika wake wanataka Waafrika waende washiriki vita ambao vinaendelea nchini Ukraine. Wanataka Waafrika waende wakaisaidia Ukraine, kwa sababu wazungu bila Afrika hawawezi kuishi, na Waafrika bila wazungu tunaweza tukaishi, haijalishi tutapitia magumu kiasi gani, tunaweza tukaishi kwa sababu tuna kila kitu ambacho kinaweza kutufanya sisi tukaishi. Kwa hiyo nimeshaanza kuona mataifa ya Afrika, Ufaransa, Uingereza, Ujerumani, vita vimekolea, vimepamba moto, Ukraine amezidiwa. Sasa wanataka viongozi wa Afrika mujitangaze hadharani, pengine pia mupeleke wanajeshi wakashiriki vita ambavyo havituhusu. Imekuwa ni kawaida kwa mataifa makubwa kuihusisha Afrika katika migogoro ambayo Afrika haijawahi haihusiki. Waafrika mnatakiwa muende, mnalazimishwa mujihusishe katika vita vya Ukraine. Ni mtego ambao utakuja kuyagharimu baadhi ya mataifa ya Afrika baadaye. Wanataka muende, na kwa sababu Ukraine imezidiwa, kwa sababu hali ni mbaya, kwa sababu Marekani hataki moja kwa moja aingilie vile vita, anapitia mlango wa nyuma kwa kutoa misaada. Sasa wanataka nyie viongozi wa Afrika mupeleke wanajeshi wenu wakashiriki vita vya Ukraine. Wanataka mtu mweusi akashiriki vita vya Ukraine. Wanataka mtu mweusi awe fronti kwenda kupigania taifa ambalo sio lake, kupigana na vita ambavyo sio vyake. Na huenda siku si nyingi mgogoro huu ukiendelea kuwepo, huenda baadhi ya mataifa ya Afrika yakashiriki, yakapeleka wanajeshi kupigana Ukraine. Utakuwa ni ujinga na upumbavu wa hali ya juu. Utakuwa ni ujinga kiwango cha PhD pale kiongozi ama taifa la Afrika atakaposhiriki vita vya Ukraine. Wazungu wana tabia moja kubwa sana, migogoro yao wanataka iwe ni migogoro yetu, matatizo yao wanataka iwe matatizo yetu, shida zao ziwe shida zetu. Wanataka wanapotaka msaada wanataka pia tushiriki vile vile. Wanataka kuiunganisha dunia nzima ihusishwe katika vita vya Ukraine, kitu ambacho sio sawa. Vita vya kwao ni vya kwao, wabaki wao kama wao, wamalizane wao kwa wao. Sasa wanaposhindwa kumalizana wao kwa wao, wanataka kumtumia mtu mweusi kama chambo. Mtu mweusi ametumika kama chambo kwenye vita vya kwanza vya dunia, mtu mweusi alishiriki, tulikufa wengi mno katika vita ambavyo havituhusu. Vita vya pili vya dunia mtu mweusi alishiriki, tulikufa wengi mno katika vita ambavyo Mwafrika havimuhusu. Vita leo vya Ukraine na Urusi wanataka Mwafrika ashiriki ili tukafie kule, kwa sababu wanaona kabisa sehemu pekee, njia pekee, mataifa pekee ambayo ni rahisi ni Waafrika. Waafrika wanaendelea kulazimishwa washiriki vile vita. Kwa nini Marekani asipeleke wa Marekani pale vitani? Kwa nini Mwingereza asipeleke jeshi pale Ukraine? Kwa nini Mfaransa asipeleke jeshi pale Ukraine? Kwa nini Denmark asipeleke jeshi pale Ukraine? Kwa nini Poland? Kwa nini kwa nini wao kwa wao wasipeleke majeshi pale Ukraine? Wanataka Mwafrika sasa uingizwe, wanakulazimishwa uingizwe kwenye vita ambavyo havikuhusu, kwa sababu mtu mweusi amekuwa akimtegemea mzungu kwa kipindi kirefu, na kwa sababu wale mmekuwa mkiwategemea muda mrefu, na kwa sababu Afrika haiwezi kuishi pasina mzungu, kwa sababu Afrika anadaiwa na mzungu, mnalazimishwa mkubali ama muonyeshe msimamo wenu ili mkashiriki vita vya Ukraine ambao havituhusu. Vita vya Ukraine wamevigeuza kuwa vita vya dunia nzima. Sasa mtakiwa mjiandae na muwe makini sana katika kusapoti ama kujihusisha. Mimi ningependa mataifa ya Afrika yasishiriki migogoro ambayo haiwahusu. Ningependa viongozi wa Afrika wawe tu hivyo hivyo kimya, tusishiriki migogoro ambayo haituhusu. Tulishiriki kwenye vita vya mwaka 1861 mpaka 63 tukapigana upande wa mzungu, lakini hana shukrani. Tulishiriki kwenye vita vya kwanza vya dunia tukapigana kwa upande wa mzungu, lakini hawana shukrani. Tumeshiriki kwenye vita vya pili vya dunia Tukapigana upande wa mzungu, lakini hawana shukrani, hawajawahi kutulipa gharama yote ambayo tumekuwa tukishiriki, hatujawahi kulipwa. Kwa hiyo mtu mweusi anataka kutumiwa kama chambo kwenda kupigana vita ambavyo havimuhusu. Baada ya kusema hayo, niseme ya kwamba na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika udumu milele ndani yetu katika Mungu. Asanteni sana, asanteni sana.